Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yes, mimi naitwa Calvin Shaban Kheri, ni CEO wa FOUNTAIN GATE Sports yenye makao yake makuu hapa Dodoma.
Nataka nifahamu kuna story ambazo tumeziona zikitembea kwenye mitandao kwamba mmeweza sasa kutoa vijana. Je, sasa nataka tuwathibitishie Watanzania kwamba je, ni kweli kuna vijana ambao mmeweza kuwatoa sasa hapa kwenye akademi yenu na kwenda nje ya nchi?
Ya, imekuwa ni kawaida yetu sana kuweza kuwapeleka mabinti pamoja na vijana wa kiume katika kuendeleza ndoto zao nje ya mipaka ya Tanzania. Utakumbuka mwaka jana tulipeleka vijana watano pale Marekani ambapo wanaendelea kupata ufadhili wa masomo pamoja na masuala mengine ya michezo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo maana yake sisi tumeendelea kuifanya kazi hiyo. Sasa tumepata tena fursa nyingine ya binti yetu ambaye ni kati ya mabinti tishio katika umri wake nchini Tanzania. Lakini pia ni binti ambaye amefanya vizuri sana hata kwenye mashindano ya Afrika ambayo tulikuwa mabingwa kama utakumbuka miezi miwili iliyopita. Kwa hiyo binti huyu anaitwa Mary Siame, amekuwa anaifanya kazi hiyo vizuri sana na hatimaye leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekuwa na ushirikiano na wenzetu wa La Liga ambao wamekuwa wanamfuatilia binti huyu kwa kipindi sasa, na hatimaye leo basi wameweza kuthibitisha wazi kwamba wanaenda kumpatia scholarship ya masomo pamoja na michezo yake kuendelezwa. La Liga wana kituo fulani kikubwa sana pale Spain ambapo wiki mbili zilizopita basi mkurugenzi wa FOUNTAIN GATE alitembelea vituo vya La Liga pale Spain na alifanya pale ziara ya takriban siku 8 ambapo aliweza kutazama mazingira yote pamoja na kuingia makubaliano ambayo leo sasa yamekuja kutupa fursa hii ambayo mnaiona. Kwa hiyo binti Mary hatimaye sasa safari yake inaenda kuanza ya kuelekea kwenye mafanikio makubwa, kwa sababu hawa wanamchukua, maana yake anaenda kupata masomo na pia anaenda kuendelezwa kipaji chake, na tuna imani ni suala la muda tu ambapo ataenda kufikia malengo ambayo yanatarajiwa. Kwa hiyo niko hapa kuthibitisha kwamba Mary Siame amepata fursa ya kuweza kuendelezwa nchini Spain, na sasa tunaanza taratibu zake za safari, na atakapokuwa anaondoka basi tawalika tena ili muweze kuwaonyesha Watanzania kwamba Mary sasa anakwea pipa na kuianza safari.
Kwa hiyo kubwa kule ni masomo pamoja na kuendeleza kipaji chake.
Ndio, kikubwa ni hiko kwamba wale wamejielekeza zaidi. Unajua wenzetu Spain kwenye swala la vipaji wamebobea sana, lakini sasa walikuwa wanatafuta kutengeneza kizazi ambacho kinafanya vizuri uwanjani, lakini pia kinafanya vizuri darasani, na hiyo ndiyo ndoto na malengo yetu makubwa kama FOUNTAIN GATE Academy. Kwa hiyo utaona kwamba tumempa fursa hiyo, wametazama video clip zake, yale maajabu aliyokuwa anayafanya mara kwa mara, lakini pia tulifanya interview za moja kwa moja, wamekuwa wanafanya interview pamoja na Mary mwenyewe na wameridhika na uwezo wake wa pande zote mbili, kwa maana ya uwanjani kwa zile video clips, lakini wameridhika sana na uwezo wake wa darasani pamoja na kujieleza. Amekuwa anafanya vizuri sana kwenye hizi interview.
Binti ana umri gani?
Huyu binti yetu ana umri wa miaka 16 sasa, anaingia akiwa ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule zetu za FOUNTAIN GATE.
Anaenda akiwa na umri wa miaka 16 na sheria zake, masuala mazima yani katika makubaliano mliofanya, maana unasema kama unatoa hazina ya taifa, maana akiwa mchezaji bora atakuja kulisaidia taifa. Vipi masuala mazima makubaliano kwamba anaweza sorry, anaweza akaingia ushawishi wa kubadili uraia kwenye hilo, vipi mmeliangalia vipi?
Tuwathibitishie, moja ya mambo ambayo tunawafundisha vijana na mabinti wetu wanapokuwa hapa basi ni swala zima la uzalendo, na tuseme tu kwamba Mary ni sehemu ya wale mabinti na vijana ambao ni wazalendo kweli kweli. Kwa hiyo hofu hii waondoke, na katika makubaliano yetu hayo ni mambo ambayo tunayazingatia, kwa sababu dhamira yetu sisi kama FOUNTAIN GATE sio kujinufaisha sisi pengine, lakini ni kuona namna gani tunausaidia mpira wa Tanzania. Sasa kama tunataka kusaidia mpira wa Tanzania, maana yake Mary anapotoka anaenda kupata experience kubwa, kesho na kesho kutwa aje aongeze kitu kwenye timu zetu za taifa, tuende tukafanye vizuri katika mashindano makubwa. Lakini kwamba atataka kubadilisha uraia awe Mhispaniola, hilo hapana, haliwezekani. Tuwathibitishie kabisa.
Baba, tunaona mafanikio katika timu hii ya wanawake, ile ya wanaume vipi? Maana sasa hivi tunaona kuna Singida Big Star, Fountain Gate. Je, na yenyewe matarajio mtaanza kutoa vijana kupeleka kule Singida?
Hiyo ndiyo falsafa yetu, kuwaendeleza vijana waweze kushiriki katika majukwaa makubwa. Singida ni jukwaa kubwa, sawa eh? Kwa hiyo maana yake mtegemee kuona falsafa yetu inaenda kufanya kazi, na vijana hawa ndio wamekuwa wanaifanya kazi kubwa na tunafikia malengo ambayo tunayatarajia, kama ambavyo mmeona kwa mabinti ndio wametoa kimasomaso nchi hii kwa mara ya kwanza tangu dunia iumbwe, tukawa mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunategemea tuendelee kuyafanya wakati wote.
Kwa timu pia ya vijana ya wanaume.
Ehe, timu ya wanaume pia tunataka kuwekeza hivyo, ya kike pia. Kwa hiyo ni process, tunaamini na inawezekana.
Okay. Ehe, hebu kwa faida ya watazamaji wengine, hebu jitambulishe majina yako,
Kwa majina anaitwa Mary Haron Siame. Ni mwanafunzi na mchezaji wa Fountain Gate.
umri wako.
Miaka 16.
Hebu niambie, baada ya kuwa umepata taarifa sasa unakwenda Spain, wewe umejisikiaje na umejiandaaje? Labda
Kwanza kabisa nimejisikia vizuri na namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii. Nimejiandaa vizuri kweli na nitaahidi watu wote ambao wapo nyuma yangu nitaenda kuonesha uwezo wangu na kwenda.
nini siri ya mafanikio yako?
Kikubwa zaidi ni kumuomba Mungu na nidhamu na jitihada binafsi. Ndio siri ya mafanikio yangu.
Unafikiri vijana wengine wanafeli wapi kufikia kwako?
Siwezi kujua kwa sababu vijana wengi ambao mimi nipo kwenye timu nao, yani wote tunafanana uwezo, nidhamu na kila kitu. Kwa hiyo sijajua changamoto kwa watu wengine ni nini shida. Ila kwa Fountain Gate ingekuwa ni wanahitaji watu hata 20 tungeenda wote. Ila ni kwa sababu tu nafasi zilikuwa ni chache na bahati ikadondokea kwangu.
Unaenda Spain, una miaka 16. Nilikuwa namuuliza hapa CEO wako, kule ni nchi ya watu, lakini wewe una umri wa miaka chini ya 16. Ukifika 18 unaweza kufanya maamuzi, unaweza ukaona vitu vikakuvutia kule. Je, unahisi unaweza wakikushawishi kubadili uraia, unaweza kukubaliana na hilo?
Mimi na management sasa siwezi nikajiamulia kwa sababu Fountain Gate ndio imenifanya leo mimi niwe pale. Na mimi siwezi nikasema kwa sababu nimefika umri wa kufanya maamuzi yangu ni siwasikilize tena Fountain Gate. Kwa hiyo siwezi kufanya maamuzi yangu hata kama ningefikisha miaka 20 na zaidi.
Ukiwa kama msichana unaishukuru vipi Fountain Gate kwa ambacho wamekifanya mpaka sasa hivi na walipokufikisha?
Na naishukuru sana Fountain Gate kwa sababu kwanza ni kituo bora, na hata kama kuna wasichana wengine na vijana ambao wapo nje ya Fountain Gate nawakaribisha sana. Hakuna changamoto yoyote, yani nashindwa kuelezea, lakini Fountain Gate ni kituo sahihi sana.
Wewe ni msichana mdogo unacheza mpira, hebu wamotivate wasichana wengine ambao wanatamani kuwa kama wewe na wanahisi wanaweza kucheza mpira lakini wana uoga uoga fulani, kama unajua wanawake huwa wanapenda kujiweka nyuma nyuma. Hebu waambie.
Kwanza kabisa sasa hivi kipaji ni ajira, kipaji ni fursa. Yaani wasichana wenzangu hawapaswi kuogopa kuonesha uwezo wao walionao. Wanatakiwa waongeze jitihada, wawe na nidhamu, waweze kuonesha walichonacho, yani wasiogope. Kwa sababu huwezi kujua kipaji kapewa kitamsaidia vipi. Kwa hiyo aoneshe kadri ya uwezo wake. Ipo siku atafanikiwa.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.